Mheshimiwa wenyeviti wa mikoa wenzangu mliopo hapa, lakini pia tunatambua umuhimu wa makatibu wetu wa mikoa ambao wako hapa pamoja na wadau wote ambao mmekuja kuungana nasi usiku wa leo. Imekuwa ni ghafla sana kwamba tumelazimika kuitisha hii press conference kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania. Leo chama chetu na wajumbe wa Baraza Kuu tulikuwa tuna zoezi la usaili kwa ajili ya kujihakikishia kesho kwenda kwenye kikao cha Baraza Kuu. Lakini pia kamati kuu ilikuwa inaendelea na usaili kwa wagombea wake wa ngazi mbalimbali ambao wanakusudia kuingia kwenye uchaguzi. Lakini siku ya leo pia wenzetu ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu walikuwa na press pamoja na wenyeviti wa mikoa ambao wamesema walikuwa 25. Sasa sisi binafsi kwenye timu yetu kuna watu wako njiani, lakini kuna watu hawajafika kwa sababu mbalimbali, lakini tuliopo mpaka sasa tuko wenye viti wa mikoa 17. Tumelazimika kuja jioni ya leo kuja kuzungumza nanyi wa Tanzania ili kuwaonyesha uongo na maigizo yanayofanywa na wenzetu. Na jana nilikuwa ninazungumza na waandishi wa habari nikawaambia sisi wenye viti wa mikoa hatujamuunga mkono Tundu Lissu si kwa sababu tunamchukia. Tunampenda na tumeona hatuwezi kumuunga mkono kwa sababu yuko upotevuni. Nia ya Mheshimiwa Lissu kugombea uwenyekiti wa Chadema Taifa hakuna nia njema. Kwenye nyuma ya huu mpango kuna nia ovu. Na hii nia ovu unaipima kwa sababu ya matendo ambayo yanaendelea ambayo hayakubaliki kwenye chama chetu ambacho tumesema ni chama kisafi. Kwenye bendera rangi yetu nyeupe, bendera ya Chadema rangi nyeupe inawakilisha usafi, ukweli. Lakini kama tumefika viongozi ambao tuliwaamini wanaanza kudanganya umma, hichi ni kitendo cha aibu sana. Sasa kwa nini yote haya mambo yanafanyika kuuadaa umma wa Tanzania? Hawa watu wamekuwa na malengo mbalimbali, si hivi hivi wanavyofanya. Kwanza nimesema wana nia ovu, hawakitakii mema chama chetu. Na sisi tungeweza kumsupport Lissu kama angekuwa na nia ya dhati, kwa sababu nia ya dhati unakijua kabisa kwamba hichi ni chama cha upinzani ambacho kina struggle, kina watu wachache. Mwenyekiti tunaye, tumekuwa naye muda wote, lakini yeye amekuwa hana mahusiano mazuri na mwenyekiti. Na wanaovuruga mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Lissu na mwenyekiti ni watu wanaomzunguka Mheshimiwa Lissu, ambao kwa sehemu kubwa hawa watu mimi naweza nikasema ni waroho tu wa madaraka. Wanazungumza mitandaoni kwamba wao hawana shida ya madaraka. Na Mheshimiwa Lema amesema kwamba hana shida na madaraka, lakini ni uongo. Nataka nizungumze haya kwa sababu hii timu ilikuwa kina Msigwa, wakina Lema, hawa wote wamekosa nafasi za kwenye kanda, baadaye wamemgeuzia mwenyekiti wetu Freeman kwamba anawahujumu. Sasa wanataka mwenyekiti aendelee kuwabeba. Hichi chama jamani cha watu wachache. Kuna watu, kuna wenye vitu wa mikoa hapa, baadaye watakuwa wenye vitu wa kanda, baadaye watataka kwenda taifa. Yaani kila siku tulee watu wale wale. Chama cha siasa kinazalisha watu wengine. Sasa kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya chuki zao binafsi, wameamua kutengeneza mpango wa kukiasi chama. Na mimi niwaombe wa Tanzania, sisi kama viongozi wenu wa mikoa tunatumia akili kufikiri, hatutumii mihemko. Jambo la kukilinda chama linahitaji utulivu mkubwa sana wa akili. Nafikiri nyinyi sasa mtaanza kuwapima hao watu kwa matendo. Kwa nini leo wameudanganya umma wa Tanzania kwamba wako 25 na wakati wako 8? Leo tuna wenye viti 18 hapa. 17 waliofika mpaka dakika hii kunao na wote watazungumza. Au wametokea wapi? Au nchi yetu sasa hivi na mikoa 50. Kwa sababu tunajiuliza sasa kwa nini wanayafanya haya? Jambo la kwanza, hao watu wanafanya hii ghiriba ya kudanganya umma wa Tanzania ili wajipatie fedha kwa watu wanaowadhamini. Hawa watu wanawadanganya wafanyabiashara, wanawadanganya diaspora, wanawadanganya watu mbalimbali kwamba wana nguvu kubwa sana ya kumuondoa Mheshimiwa Mbowe na aungwi mkono na Chadema ili kujipatia fedha za kuendesha kampeni zao. Hii si nia njema na huu ni uongo wa wazi wazi ambao haukubaliki. Na hapa nimesema mtawapima kwa matendo yao. Matendo yao ya kwanza ni huu uongo waliozungumza leo. Sasa sisi tulikuwa tujajiandaa leo kufanya press, lakini tumelazimika kuwaonesha Watanzania kwamba huu uongo unaoendelea una nia ovu nyuma yake. Hao watu wanatafuta kuungwa mkono na jamii ya Watanzania Ili pia ikionekana wanashindwa uchaguzi waweze kupata namna ya kuvuruga chama. Wawadanganye wa Tanzania kwamba tulikuwa tunaungwa mkono na wenye viti 25. Kwa leo sisi kama tusingetoka, manake nchi ingeamini kwamba Mheshimiwa Lissu anaungwa mkono na wenye viti 25, si ndio? Tumelazimika kutoka usiku huu, na nilikuwa nazungumza na mwenyekiti hapa, yeye atokagi usiku, lakini amelazimika kuja kwa mapenzi ya chama kwamba lazima tuwaonyeshe Watanzania kwamba ndani ya chaguzi zetu kuna kundi ambalo muda wote liko kwenye mitandao, lakini ndio waongo wakubwa. Mambo mengi sana yanazungumzwa kwenye hii timu. Kuna madai ya rushwa. Sisi wenye viti wa mikoa tunajua, tunaona. Sisi ndo tunaishi na wajumbe wapiga kura. Mimi jana nimelazimika kufanya press Mbeya kwa sababu walikuwa wanasema Mbeya wanawapiga kura, wako wapiga kura wawili. Yaani hapo Mbeya atakuwa amepata kura sana. Lakini mpaka sasa hivi nina zaidi ya wapiga kura 17 na wengine ni wako nao wenyewe kwao, wamekaa nao. Yote hao wanawadanganya Watanzania ili kuuaminisha umma wa Tanzania kwamba wanaungwa mkono na chama, kitu ambacho si kweli. Nia yao na dhamira yao tumeijua ni kuvuruga baada ya matokeo kutangazwa, watakapokuwa wameshindwa, wavuruge uchaguzi, amani isiwepo ndani ya chama chetu. Sasa mimi nasema kwamba huu uongo utawagharimu sana. Na huu uongo ni uasi, na dhambi ni uasi wa sheria. Sasa Lema leo amekiasi chama na huyu mtu anajitanabaisha kwamba yeye ni nabii. Yeye alimwambia mwenyekiti wetu atoke, akatae kuitwa Alfa na Omega. Lakini nilisema mwenyekiti hakujiita Alfa na Omega mahali popote pale, si ndio? Aliyemwita mwenyekiti Alfa na Omega ni Yeruka Nyerere, ambaye si muumini wa dini ya Kristo, haelewi hata maana ya Alfa na Omega. Yule ni mwabudu mizimu. Sasa unataka umlazimishe mwenyekiti atoke akatae sio Alfa na Omega kwa sababu mwabudu mizimu amesema. Mwenyekiti hajasema. Lakini wewe toka njoo ukanushe kwamba wewe si nabii, wewe ni nabii wa uongo. Unadanganya Watanzania kwa ajili ya kujipatia umaarufu wa kisiasa. Hii kitu sio nzuri, ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Chama chetu cha upinzani ambacho kilikuwa kina lengo ya kuchukua dola na ndio malengo yake makubwa, kilikuwa kinahitaji umoja na mshikamano. Lakini ninyi mmeamua kukipasua chama kwa maksudi, kwa sababu ninyi mnafikiri nyinyi ndio watu muhimu sana kwenye hichi chama, kwamba hichi chama hakina watu wengine, hamtamani mwingine awe mwenyekiti wa kanda. Leo Lema amezungumza kauli ya dharau sana ya ovyo ambayo kama kiongozi hakupaswa kuzungumza. Amesema katika wenye viti 8 wanaomuunga mkono Mheshimiwa Mbowe, kwa mfano kanda ya Nyasa, pale mwenyekiti wa kanda ni Gwamaka. Hii ni dharau. Eti kwa sababu Gwamaka ana uwezo wa kuwaunganisha watu. Hii ni dharau. Na hii mtayapima haya matendo na maneno yao kwamba hao watu hawana nia njema, wana wivu, wana chuki. Ukiwashinda uchumi, chuki. Wivu wamejaa kila siku, wanataka wao peke yao ndio wawe wana madaraka. Sasa kama chama cha siasa, nyinyi leo mmesema chama kimekuwa, mnamtaka Mheshimiwa Mbowe aachie, mbona nyinyi mlikuwa mnang'ang'ania madaraka huko nyuma? Mnaweza mkasema kwamba tumefanya mabadiliko kwenye wenye viti wa mikoa na majimbo. Nafasi ya mwenyekiti wa taifa ni nafasi muhimu ya kuilinda, ambayo sisi kama wanachadema tunapaswa kuilinda. Kwa sababu mwenyekiti Mbowe tumempima kwenye mizania, ameonekana kuwa bora katika wenye viti wote wa vyama vya upinzani, na ubora wake ndio uliotufikisha hapa kama taasisi. Kwa nini sisi binafsi kama wenye viti tusiwe tuna wivu wa kumlinda huyu mwenyekiti? Tumesema makamu mwenyekiti wetu Lissu ni bora na tunampenda, lakini ukileta katika mizania nani yao mwenyekiti wa chama hichi kwa muda huu, Freeman Mbowe bado anahitajika sana. Hamwezi kuwa wote sawa. Hata kwenye Biblia ukienda imesema kwamba wengine watakuwa wainjilisti, wengine watakuwa wachungaji, wengine watakuwa waimbaji. Kuna talanta nyingi nyingi. Sasa hii kulazimisha kuonekana kwamba eti mtu ukiwa unaongea sana, unafoka sana, unaonekana kuwa bora, no. Kwenye taasisi kama yetu na aina ya mtu kama makamu mwenyekiti anapaswa kuwa chini ya mwenyekiti. Yaani Lissu ni bora, lakini anapaswa kuwa chini ya nani? Ya mwenyekiti, kwa namna yeye jinsi alivyo. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, mimi niwaombe tunapoelekea katika uchaguzi huu, mjue kwamba kuna mambo mengi sana ya udanganyifu yanayoendelea. Wanaohubiri kwamba hawatoi rushwa ndio wanaotoa rushwa. Wanawapa rushwa wajumbe, wanawafungia na wajumbe wanalalamika mpaka sasa. Sasa wakitaka tutoe ushahidi tutatoa. Ndio maana makamu alikuwa anazungumza habari za rushwa, mara oh sijui fedha za Mama Abduli, lakini yeye alipokea fedha za Nchimbi.
Kwa za Nchimbi sio rushwa, ila za Mama Abduli ni rushwa. Si ni bora angechukua za kwa rais, akachukua za kwa katibu wake. Kwa hawa watu lazima tuwapime kwamba hawana nia njema na chama chetu. Sasa mimi nisiwe mzungumzaji mkubwa sana, niwaombe kwamba wenye vitu wenzangu wapo, waje wathibitishe kila mmoja kwa dakika zake kwamba ni mwenyekiti wa wapi na anamuunga mkono nani. Mimi ni mwenyekiti wa Mbeya na bahati nzuri nimekuja na katibu wangu Hamadi Mbeyale. Sisi tunamuunga Mheshimiwa Freeman Mbowe. Lakini tuna wenye viti wa wilaya, wengine kwa sababu ya itifaki hatujawaita, yuko naye pale mwenyekiti wa wilaya, wengine wamebaki, tunamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe sisi mkoa wa Mbeya, na tupo hapa live. Kwa hiyo haya mambo yanayoendelea ni uongo ambao una nia ovu nyuma yake. Nimesema hawa watu hawana nia njema. Kukitaka hichi kiti hawana nia njema. Kwa sisi tunawataka warudie kwenye ukweli, na wakishindwa wasiame chama. Bado tunawahitaji, tunawapenda. Lakini wakitaka waende wakapotee, watapotea. Kwa sababu kiburi ndicho kilichomuondoa shetani mbinguni. Kiburi. Kabla ya yote shetani alikuwa ni malaika mzuri, alikuwa mtu wa Lucifer. Baada ya kiburi, kujiona na uwezo zaidi, akatupwa chini kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo Lema, toka, wewe sio nabii, ukanushe, maana Aobokile juzi alikuita nabii. Wewe sio nabii, wewe ni tapeli brother. Wewe ukajiita nabii, unadanganya umma wa Tanzania. Asanteni sana, niwaachie wenye vitu wenzangu waendelee kujitambulisha kwa mikoa.